Karibu, karibu, tulishe chakula neno. Karibu sana. Amen. Haleluya! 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 Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umeinuliwa sema amina. Kama umefunguliwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Amen. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Ninafurahi sana kuwa katika haya madhabahu na kukutana na wapendwa ambao tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Amen. Moja kwa moja kwa neno tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 4. Wafalme wa Pili mlango ni wa 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 20, ambapo kifungu chetu ama neno letu litakuwa huo mstari wa 20. Tuamini na tumkabidhishe Mungu, tumshirikishe ni kwa ajili ya hili neno akatende makusudi lake. Amen. Amen. Na Baba Mungu muumba mbingu na nchi, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, tunazidi kusonga palipo na ufalme na utawala wako Baba, tukirejesha shukurani, utukufu na sifa katika kiti chako cha enzi Jehova, tukisema ni asante ni kwa ajili ya masaa na majira kama haya uliyoyatenga ni kwa ajili ya utukufu wako Baba yangu. Tumeona uaminifu wako Bwana wa Sabato, ukiwa pamoja nasi ukitufungua mfalme Bwana, ukitubariki na baraka za kipekee mtakatifu. Tunasema ni asante Baba yangu, hakika leo umetukumbuka siku ya leo mfalme Bwana, ukazidi sana ndani yetu Jehova, ukazidi kutenda makusudi yako mfalme Bwana. Tazama chombo chako nimesimama kwa zamu mfalme Bwana. Baba yangu katumie hichi chombo Jehova jinsi ulivyokusudia mfalme Bwana, mapenzi yako akatimie mfalme Bwana, ukakusudia mapenzi yangu yote mfalme Bwana, kwa utukufu wa jina lako Baba yangu, maana nimesimama kwa jina lako Jehova. Ni katika jina safi na kuu la mwanao Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Karibu sana msomaji.
Amen.
Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8 hadi 20. Soma tu, soma kwa sauti.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Asante. Kitabu cha Wafalme wa Pili 4 kuanzia 8 inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha
Amen. Amen.
aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
Amen.
Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa ajiapo ataingia humo.
Amen. Amen.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala.
Amen.
Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake. Akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi?
Amen.
Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Amen.
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, kani utamkumbatia mwana? Akasema, la, bwana wangu, Wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
Amen.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao, akamwambia baba yake, "Kichwa changu, kichwa changu."
Amen. Amen.
Naye akamwambia mtumishi wake, "Mchukue kwa mama yake." Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata dhuhuri, kisha akafa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi tumepata kuzisikia mara nyingi katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hadithi ama habari za Elisha na huyu mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu alionyesha ukarimu, akagharamika kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Alipomwona mtumishi wa Mungu akikuja katika hicho kijiji akifanya huduma mahali pale, akaona kuna jambo tofauti mahali pale na akagharamika ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika wakati unatenda mema, mbingu huwa inajibu. Haleluya. Wakati unatenda mema, mbingu haijanyamaza wala haijapuuzilia, huwa inaona. Na mahali pale wakamuita, wakamuuliza, unataka tukufanyie nini? Akawa ameridhika na hali zake, kwa maana alikuwa tajiri, alikuwa na mume, lakini hakuwa na mtoto. Alikuwa ameshakubaliana na ile hali ya kuwa bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtumishi wa pale wa Elisha ndio akaona, akamwambia huyu hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia mwakani utakuwa na mtoto mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na unabii wa Elisha ukapata kutimia mahali pale.
Amen.
Ule unabii ulipotimia, ule mtoto alipokuwa, kukakuwa wakati mmoja mtoto akakuwa mgonjwa. Mtoto alipokuwa mgonjwa akatolewa na baba yake akapelekwa kwa mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawekwa pale magotini, akawa yuakaa mahali pale, akakaa akakaa, ikafika mpaka jioni akafa. Haleluya.
Amen.
Soma tena hiyo mstari wa 20.
Amen. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwa kisha akafa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtoto alikaa magotini kwa mama yake. Mama yake akawa mahali pale anaomboleza, asijue la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Akawa yunakaa mahali pale na kitu chake kinakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa helpless, akawa hana nguvu, hana uwezo wowote. Akawa akiangalia mtoto wake wa kipekee akiaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi mimi na wewe tunazo mambo zetu ambazo tunazifanya katika maisha. Ulianza maisha vizuri, ndoa yako ilikuwa nzuri, kazi yako ilikuwa nzuri, lakini inaenda ikididimia na wewe umekaa ukiangalia.
Yes.
Bwana Yesu Uzima kama yule mama alichagua uzima, alisema la hasha, mauti sio fungu langu. Bwana Yesu asifiwe. Aliukataa mauti. Mtoto alipata tu ugonjwa, hakukataa ugonjwa, alikaa pale bado alikuwa hajashikanisha. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa, akakaa, hali inabadilika, hali inazidi kuwa mbaya na mbaya na mbaya, ikawa ile ya mwisho ya kufa. Lakini mahali pale alipiga moyo konde, akasema mimi sifi moyo, hili si fungu langu, silo lililotamkiwa na mtumishi wa Bwana, silo lilo nililopewa na mtumishi wa Mungu. Alinipa mtoto akiwa hai, akasema nitabeba ujauzito na nitakuwa na mtoto. Mbona leo sina mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Akapanda mwanapunda akapeleka kesi yake. Ni wakati wa kupanda mwanapunda na kupeleka kesi yako kwa baba yako aliyekuumba. Ni wakati wa kupeleka kesi yako. Kukataa fungu ambayo si yako. Fungu za wafu sio fungu zetu. Tumetamkiwa uzima, mtoto wa Bwana. Nimetamkiwa uzima. Nimeamua sitakufa, nitaishi, nikaweze kutangaza makuu ya Bwana. Hiyo ndio fungu Mungu Yesu alifanyika masikini. Haleluya! Alifanyika masikini kwa ajili yangu. Haleluya! Ili mimi nipate kuitwa tajiri. Ili mimi nipate kuwa tajiri. Fahamu neno. Pokea fungu lako. Bwana ndiye fungu lako. Umasikini sio fungu lako. Mtoto wa Bwana, kataa. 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 Kataa mtoto wa Bwana. Hiyo ni ujanja wa shetani kukuingiza katika umasikini na mahangaiko, kilio kila kukicha, nuksi
Amen.
kila kukicha ni kesi. Ukiamka makesi makesi. Yesu alipokuwa akipaa, haleluya, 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 akasema ametuachia amani, akasema ametuachia amani, akasema ametuachia amani. Nuksi sio fungu langu, mimi nitaishi kwa amani. Kila kukicha kukiamka, kukikucha, nina amani ya Yesu, hata kuje nini. Bwana Yesu asifiwe. Fahamu fungu lako, fahamu fungu lako, mtoto wa Bwana. Wacha kukaa hivyo, wacha kukaa kama hujui. Shetani anakuletea tu mambo yake, nawe unapokea, unaanza kushika tamaa, ukijiuliza itakuwaje, itakuwaje. Ni wakati wa kukataa, ni wakati wa kusema huyu mtoto ameanza uasi. Mungu anasema mtoto ni thawabu, mtoto ni thawabu, mtoto ni zawadi. Nadai zawadi yangu, nadai zawadi yangu. Ninakataa uasi, ninakataa uasi kwa mwanangu, ninakataa uasi kwa mwanangu. Hiyo sio fungu langu, hiyo sio Baba alininenea. Alipokupa mtoto alinena akasema ni thawabu, atakuwa baraka kwako. Mbona ukiamka kila kukicha ni kulia ni kwa ajili ya mtoto wako? Kwa nini? Ni wapi imeandikwa kwamba tutalia kwa ajili ya watoto wetu? Fungua unionyeshe. Ni wapi wamesema tutalia? Sisi ambao tunamtumikia Bwana, sisi ambao tunamtumainia Bwana, watoto wetu ni baraka, watoto wetu ni thawabu, watoto wetu si wanuksi, watoto wetu si waasi, watoto wetu si magaidi. Tunakataa hiyo fungu, tunakataa hiyo fungu, fungu ya uzinzi, fungu ya usherati, fungu ya madawa ya kulevya, tunaikataa kwa watoto wetu. Kataa, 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 mtoto wa Bwana. Ni wakati wa kujitia nguvu na kujifahamu kama mtumishi wa Bwana, kujifahamu kama mlokole. Wewe uliitwa na Bwana, unasema Biblia ndiyo ngao yako, basi Biblia ina neno juu yako. Haleluya! Baba yako ana neno juu yako, amekunenea amani, amekunenea kuzaa na kuongezeka, amekunenea afya, amekunenea afya, akasema kizazi cha Ibrahimu kitaongezeka na kuongezeka. Wapi hapo amenena utasa? Wapi hapo amenena utasa? Katika kitabu cha Kutoka 23 akinena baraka kwa ajili ya wana wa Israeli, akasema hakutapatikana tasa. Akasema hakutapatikana tasa dhidi yenu. Alisema hakutapatikana tasa kwa wake, kwa waume na kwa mifugo yenu. Haleluya! Pokea mtoto wa Bwana, pokea mtoto wa Bwana. Umedhaminiwa, umethaminiwa na Bwana, umethaminiwa na Yesu, umethaminiwa na Kristo, umethaminiwa. Alinena juu yako, alinena juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Alinena juu yako, alikuwazia mema na akakupangia alijua utaishi katika kizazi hichi. Akakupangia, akakuwekea neno lake linakungoja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe jasiri kama yule mama. Yule mama hakuchukua mtoto akampeleka makaburini, la hasha. Alitoka katika lile chumba ambacho alikuwa amemtengea mtumishi wa Bwana. Haleluya! Akapiga mbio kwenda kutafuta mtumishi wa Bwana. Akafika madhabahuni, akanena mahali pale, nilikwambia usinidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana halidanganyi. Simama na neno la Bwana. Wewe tasa, simama na neno la Bwana. Wewe uliingiza katika umasikini, ufukara, simama na neno la Bwana. Fika mbele za Bwana na neno lake, mwambie Baba, ulisema. Baba, ulisema. Ulisema mimi sitakuwa Asifiwe. Simama na neno la Bwana. Simama na neno la Bwana, mtoto wa Mungu. Simama na neno la Bwana. Hata Yesu alimshinda shetani kupitia ile neno. Haleluya. Alijua lile neno pia. Alimwambia imeandikwa, imesema hivi. Fika kwa baba yako na neno, mwambie Baba ulisema. Haleluya. Iwe ni unuksi, iwe ni ufukara, iwe ni utasa, iwe ni mauti, kila kukicha katika boma mnazika. Nionyeshe mahali Baba alisema tutafanya hivyo. Amesema ameweka uzima na ameweka mauti, akatushauri tuchague leo uzima. Umechagua nini, mtoto wa Bwana? Fika kwa baba yako kama umechagua nini. Mwambie Baba, nimechagua uzima. Uzima ndio fungu langu. Ninakataa mauti kwa baba yetu. Ninakataa kuzika kila miezi 3. Ninakataa kuzika kila miezi 6. Ninakataa kuzika kila mwaka. Hiyo sio fungu langu. Maana mimi ni kizazi cha Ibrahimu. Nimetamkiwa kuongezeka, sio kudidimia. Haleluya! Haleluya! Pokea neno la Bwana. Pokea mtoto wa Bwana. Pokea lako. Nini kinakufinya? Ni wapi walikufinya? Kataa mahali pale. Sema, piga moyo konde. Tafakari hiyo hali. Sema, wewe nimekutambua. Wewe sio fungu langu. Wewe sio fungu langu. Ninakukataa kwa jina la Yesu. Ninakukataa wewe ufukara. Ninakataa mauti. Ninakataa umasikini. Ninakataa manuksi. Ninakataa magonjwa. Ninakataa kwa jina la Yesu. Hiyo sio fungu letu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea fungu lako. Fungu lake. Alikaa mahali pale mpaka mtoto akaaga, lakini akajua, aha, sikutamkiwa haya. Haleluya! Haleluya! Alijua, akaacha maiti, akaenda kustaki. Akasema haya sio ndio nilitamkia. Haleluya! Hiyo umasikini sio yangu. Hukunitamkia umasikini mimi. Hukunitamkia magonjwa. Baba yangu inakaa kama chemist. Nikinunua dawa hii, kesho niko kwa dawa hii. Hata sikutamkiwa hivyo. Sikutamkiwa hivyo. Baba, nionyeshe ni wapi ulisema mimi nitaishi namna hii. Nimesimama na neno lako Baba, nionyeshe. Hiyo sio fungu langu. Kataa mpendwa. Kataa. Kataa tu. Kataa. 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 Haijalishi wamekuvaa miaka mingapi. Wamekuvaa katika magonjwa haijalishi. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa katika ufukara kwa kukosa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Adamu aliambiwa ataenda na kwa jasho lake atakula. Haleluya. Tumetosha kutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sili? Haleluya. Mbona kwangu hakuna chakula? Na nitamkiwa nikitoka jasho nitakula. Haleluya. Haleluya. Fika kwa baba yako. Mbona hii kazi haileti pesa? Kataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Umefika umri wa kuolewa, miaka zinaenda zinaenda. Umefika umri wa kuoa, miaka zinaenda zinaenda. Haleluya. Unajiuliza ni nini? Unaambia Baba, nimejiandaa. Baba, nimeandaliwa katika madhabahu ya Yerusalemu. Nimeandaliwa. Mimi kama mwanamume nimeandaliwa. Mimi kama mwanamke nimeandaliwa. Mbona sijaolewa Baba? Mbona sijaoa Baba? Na umesema katika neno lako kwamba mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataunganishwa na mke wake na watakuwa kitu kimoja. Baba, ulisema, imefika, umeniumba mwanamume, nimefika umri wa kuoa. Baba, niunganishe. Baba, niunganishe. Hakuna mtu anayeheshimu neno kama Kristo. Hakuna mtu anayeheshimu neno kama baba yako aliyekuumba. Fika mbele zake na neno lake, mwambie ulisema. Mwambie ulisema. Hawezi kujikana, maana ni neno lake, maana ni maandiko yake. Alinena mwenyewe, akasema wataacha huku na huku, wataungana na watakuwa kitu kimoja. Ni maandiko. Haleluya. Haijarokotwa Hapa tangu jadi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeandaliwa ni wakati wako. Kama umesimama na huyu Yesu ni wakati wako. Simama na neno. Simama na neno. Ukakatae ambacho sio fungu lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa katika kizazi wanaolewa wakiachwa. Mimi nimemjua Yesu. Mimi nimemjua Yesu. Ile damu imenitenganisha. Ile damu imenitenganisha. Hiyo sio fungu langu. Fungu la ukoo sio fungu langu. Kule nilikozaliwa hiyo sio fungu langu. Ninalikataa. Nimetenganishwa na damu. Nimetenganishwa na damu. Fungu langu liko mahali hapa. Fungu langu liko mahali hapa. Haleluya! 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 Kataa mpendwa. Kama si chako kataa. Wewe utakujaje hapa umeshika mtoto na si wako? Utamshika unamsaidia, si ndio? Ikifika wakati wa kwenda nyumbani utaanza kuuliza mama yake yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama yake hayuko, mama maombi atakuwa mama yake hiyo siku. Maana utamleta umwambie mama maombi, huyu mtoto nimeachiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda naye wapi? Si wako. Si lako. Umasikini si wako. Iachilie mpendwa. Iachilie katika madhabahu ya Bwana. Iachilie. Mwambie Mungu ninaiachilia hapa. Na kutoka ile mlango hakuna umasikini tena katika nyumba yangu. Ninakataa umasikini. Ninakataa utasa. Ninakataa ufukara. Ninakataa manuksi. Ninakataa makesi. Ninakataa magonjwa. Kataa mpendwa. Kasirika. Kasirika. Katika kitabu cha Yohana, ule mtumishi Yohana, wakati alipokuja Yesu akanena ni kwa ajili yake, akasema tangia siku za Yohana ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye nguvu. Wako wapi watoto wa Mungu? Wako na nguvu ya kukataa. Wako na nguvu ya kukataa. Wako wapi watoto wa Mungu? Wakuangalia na kusema ah, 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 la, kataa, nakataa, nakataa, nakataa umaskini, nakataa magonjwa, nakataa manuksi, nakataa lawama, nakataa uasi, nakataa, nakataa utasa, nakataa katika. Tunakataa. Hatutabebwa hivyo tena. Hizi ni watumishi wa Bwana. Tumemjua Yesu. Umemjua Yesu. Umemjua Yesu. Na akanena na anasema haneni urongo. Yaani ni tuhangaike. Yaani ni tuhangaike. Kama unasemea unatembea katika njia zake, kataa fungu ambalo si lako. Yesu ndiye fungu lako. Anatamka uzima, anatamka uhai, anatamka afya, anatamka amani, anatamka ndoa, anatamka baraka kwa watoto. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Hili ni neno la baba yako. Mimi sina neno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina neno. Angalia Biblia yako, angalia maandiko. Kama amesema hivyo, nawe jitie nguvu. Simama, simama kama wewe. Mwambie shetani, nimekuona. Shetani, nimekutambua. Nimetambua ujanja wako. Ninakukataa, ninakukataa katika jina la Yesu. Wakati Hana alikuwa anataka kupata Samueli, akawa na mahangaiko nyingi sana mahali pale, akilia akilia, bwana wake akamletea maneno ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, mlango ni wa kwanza, soma mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Akafikiria ni mambo ya kimwili. Elkana alifikiria ni mambo ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumbembeleza mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mtumishi wa Bwana, mstari wa 8 peke yake.
Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 1:8 inasema, Elkana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini?
Amen. Amen.
Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Amen.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yule mama alikuwa ni mwanamke, alikuwa anatamani ambacho ulinenewa wanawake kwamba tutazaa. Ukawa na mwenzake mahali pale ambapo anawatoa, anawazaa mwaka hadi mwaka, naye yuko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wake hakumwelewa, mume wake hakumwelewa, akamwambia ni nini? Mbona unasumbuka? Si unakula? Si mimi niko hapa? Ni nini ingine unataka? Bwana Yesu asifiwe. Hakumwelewa, hakumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja wa kuelewe. Haleluya. Kama si chako si chako. Yeye akajua hii utasa, huyu mume wangu hanielewi. Nitaenda kama mimi sasa.
Amen.
Nitaenda kama mimi sasa. Nitakataa huu utasa.
Yes.
Maana sio fungu langu.
Yes.
Maana huyu mwanamke anazaa na mimi ni mwanamke sizai. Na tuliambiwa wanawake watazaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua neno jinsi ilivyo. Maandiko yamesema mwanamke anazaa. Hapo tu, achana na hiyo ingine. Haleluya. Alisema kama wewe ni mwanamke uko katika ndoa utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani ameingiza utasa, yeye mahali pale alikataa. Hata pale shetani alipomtumia mtumishi wake, mume wake kumrai na kumvuta kuridhika na hali ya mauti, kuridhika na hali ya wafu, kuridhika na hali ya utupu, kuridhika na hali ya upweke, kwamba tosheka, tosheka na umasikini, tosheka na utasa, tosheka na manuksi, ridhika, ndio maisha yako uliyonenewa.
Yes.
Nionyeshe ni wapi tulinenewa hivyo.
Hakuna.
Nionyeshe ni wapi.
Hakuna.
Wana wa Israeli wakanenewa mpaka katika mifugo yao kwamba hakutakuwa na utasa. Lazima upate kazi, lazima upate ndoa, lazima upate amani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upate afya, maana tulitamkiwa na Bwana. Si kwa sikeli sisi ni wema, ni kwa maana alitutamkia. Haleluya! Alinena mwenyewe, alinena mwenyewe kwamba wewe ukisimama katika nuru hii na hii itakuja ni kwa ajili yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kataa, kataa mbinu za shetani hizo anazozitumia kukuridhisha na upweke, kukuzoesha umasikini.
Amen.
Tumekuwa masikini mpaka imekuwa ni mazoea. Tukitaka kwenda kwa duka tunatumana kwa yule anauza bei rahisi kabisa, maana tumeridhika na umasikini.
Amen.
Kwa jina la Yesu,
Amen.
sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Pokea neno wewe uliyesimama katika nuru.
Amen.
Kataa ambalo sila. Utakuwaje katika na za shetani pia? Ni kama nyumba umejenga, alafu kuna mtu kule nje amekuja ameweka msumari hapo na ameweka koti lake. Kwa hivyo nani stranger yoaja akiweka vitu kwa hiyo koti, kesho nitakuja. Hiyo nyumba ni yako kweli? Mna share. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamkataa.
Amen.
Mpendwa, kataa. Kama wewe ndio unajua kunako kufinya, mtoto wa Bwana.
Ndio.
Wewe ndio unajua. Simama kama wewe. Angalia lilo jambo, linene, lina roho, linasikia. Hata jiwe inasikia. Kwa Mungu kila jambo inasikia. Alinena akasema kukawe nuru, kukawa nuru. Nena na hiyo roho. Nena na hiyo roho masikini. Mwambie ninajua unanisikia. Ninajua unanisikia. Unafika katika nyumba yako, unaifungulia mlango, unaambia ni sasa. Ni sasa wakati wa kutoka. Ni sasa wakati wa kutoka. Out ni nje. Out ni nje. Out ni nje. Katika magonjwa out katika jina la Yesu. Kataa mtoto wa Bwana. Kataa. Kataa. Kataa hiyo maisha. Kataa tu. Kataa. Ukiwa na ufahamu utakataa. Ukijua hilo neno utalikataa. Niambie hilo neno baba yangu amesema.
Mimi nitakuwa mzima uhai, kwamba sitakufa, nitaishi, nami nitamkia amani. Hii maisha ya madawa madawa, hii maisha ya magonjwa kila kukicha, hii maisha ya kesi kesi, hii maisha ya nuksi nuksi, watoto walipi amani, ninaikataa, ninakukataa, ninakukataa kwa jina la Yesu, ninakukataa, ninakukataa.
Jina la Yesu. Yes.
Wewe utasa katika kazi, katika biashara, ninakukataa, ninakukataa katika Pendwa, kataa, pendwa, kataa, kataa kama wewe, usivaliwe tu ovyo, usibebwe ovyo. Umembeba Yesu Kristo katika moyo wako. Waibrania 12, Waibrania 12 mstari wa 22. Tumalize, msomee tu mstari mmoja wa 12.
Amen.
Amen.
Waraka kwa Waebrania 12 mstari wa 22 inasema, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Amen. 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 Haleluya.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi. Sisi ambao tumemjua Kristo, tumepanda mlimani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumekutana na Yesu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuwa ngao, Yesu anakuwa kigao mahali pale. Haijalishi umepata ripoti gani, mtoto wa Bwana.
Yes.
Haijalishi uko wapi, mtoto wa Mungu.
Yes.
Haijalishi wamenena nini kwa ajili yako.
Yes.
Unapata ripoti kwamba kule mizimuni wametaja jina lako mahali pale, wanakuita jina lako mahali pale.
Yes. Yes. Yes.
Mtoto wa Mungu, usihofu.
Yes.
Wanakuregeshea umasikini. Walinena kwa ajili ya boma yenu, wakasema hii boma itakuwa ya umasikini, hii boma itakuwa ni utasa, hii boma nuksi kila kukicha.
Yes. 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 Yes.
Usijali mtoto wa Bwana, usijali mtoto wa Bwana.
Amen.
Wewe umejua maandiko, umejua fungu lako sasa.
Yes.
Haleluya! Umejua fungu lako sasa. Wakati wanaita jina lako katika hizo matunguli, katika hizo mizimu yao, huji peke yako, hufiki peke yako. Maandiko inasema utafika mahali pale na umati ya malaika, umati ya malaika, malaika wa vita watapindua pindua, watapindua pindua, watavuruga vuruga katika. Hauko peke yako, hauko peke yako. Wewe unayesema Yesu ni Bwana, wakati adui anakufikia, jua mpendwa, hauko peke yako. Wanapokuita mahali pale, huji peke yako, hufiki mahali peke yako. Unapata malaika wamekutangulia mahali pale, wanakupigania vita. Ni wewe ukasimame, ni wewe ukasimame, ukafyeke misitu, ukakate kate maroho, ukachome chome vifungo katika jina la Yesu. Jipe ujasiri, mtoto wa Bwana. Jipe ujasiri, hauko peke yako. Hizo vita unapigana, hupigani peke yako. Mbingu iko wazi, ni kwa ajili yako. Malaika wametumwa, malaika wameachiliwa, ni kwa ajili yako kukupigania kila vita. Ni vita ya utasa, mbingu iko wazi. Ni vita ya ufukara, mbingu iko wazi. Ni vita ya magonjwa, mbingu iko wazi. Unataka ndoa, mbingu iko wazi. Mbingu iko wazi, mtoto wa Bwana. Mbingu iko wazi. Ni katika kazi yako, ni katika biashara yako, ni katika huduma, unapigwa vita, mbingu iko wazi. Uliitwa majina ya watu ambao kumtumikia Bwana, mbingu iko wazi. Kila kukicha wanakudai kuzimuni, mbingu iko wazi. Malaika wanatumwa, malaika wanakutangulia katika kila vita, katika kila La Yesu. Mtoto wa Mungu, kataa, kataa, kataa ambacho si chako, kataa, kataa. Na tubarikiwe sote pamoja.